Hata mkituvunja miguu tutaenda hiyo mikutano kwa wheelchair. Tunaenda bila kulipwa, tunaenda bila kupewa hata nauli peke yake. Lakini mikutano yenu ya UDA mkitaka tukuje, lazima muweke 5,000 kwa meza. Ni watu ambao hata pikipiki za loan zimewashinda kulipa, ndio watu ambao wanasema mambo ya two term. Sisi kama watu wa one term tumesema sisi hatushawishiwi na mtu yeyote. Sisi tunajua mambo ni one term. Ruto lazima aende na ni lazima aende kivyovyote vile, Ruto lazima tu aende. Sisi ODM ambayo tunajua ni ODM ya DJ Spider. Hiyo ndio ODM sisi tunajua. ODM ambayo inatupatia sisi mambo ambayo tunataka, nyimbo ambazo tunataka, inatupatia burudani ambayo tunataka. Hii ingine wako na DJ sijui wako na miaka 80, anacheza nyimbo za kitambo, anaenda kwa rally ya kisiasa, anaenda kuwachezea rumba. Sisi tunataka DJ Spider anatuchezea nyimbo ambazo ni za kizalendo. Huyu ndio mtu ambaye sisi tunafuata. Nyinyi wengine chezeni PE, pigeni PE vile mnataka, lakini mjue mambo ni one term. Naam, mimi naitwa Shakbel na mimi ni mwaniaji wa kiti cha MCA katika wadi ya Old Town ama mji wa kale pale Mombasa. Na leo kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza hadharani, kuna vitu pia ambavyo ningependa kutoa maoni yangu kuhusiana navyo. Cha kwanza kabisa nizungumzie swala ambalo limetokea jana Kikuyu, wakati ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametupiwa vitoa machozi, alikuwa mpaka barabara ilikuwa imefungwa ili asihutubie mkutano wa hadhara. Kwanza nianze kwanza kwa mkashifu pia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu hauwezi ukaweka mkutano wa hadharani, mkutano ambao ni rally kabisa ya kisiasa katikati ya barabara. Hicho ni kitu ambacho hakistahili kutendeka wala hakistahili kufanyiwa na mwanasiasa yeyote yule, hata kama wewe ni rais, kwa sababu barabara ina watu wengi, wapita njia ni wengi. Kuna magari ambayo ni ambulance yamebeba watu ambao wanahitaji matibabu ya dharura. Wewe umefunga barabara, magari hayawezi yakapita. Kuna watu wanaenda mikutano, kuna watu wanaenda kazini, kuna watu wanaenda ofisini. Mambo ni mengi sana. Sasa ukifunga barabara kinakuwa ni kitu ambacho hakistahili. Lakini pili, pia nataka kuikashifu serikali kwa sababu nadhani wameishiwa na ubunifu. Hauwezi ukaenda kumtupia Rigathi Gachagua tear gas ambayo ni ya ODM. Tear gas ya orange kabisa, rangi inaonekana rangi ni ya orange. Unamtupia mwanasiasa ambaye chama chake rangi ni ya green. So vizuri. Hiyo tear gas yenye mlikuwa mmeoda wakati wa baba, mnafaa sasa mrudishe, kwa sababu Oburu si mko naye. Hizo sasa ekeni store, ekeni procurement mpya, mlete tear gas ya blue na tear gas ya green. Tear gas ya blue ni ya Linda Mwananchi, tear gas ya green ni ya Rigathi Gachagua. Hizo ndio tear gas yenye tunataka. Lakini hii mchezo mmeanza kutupa tear gas zenye hazijielewi, hiyo hatutaki. Sisi tunataka tear gas ambazo zinaendana na rangi ya chama chetu. Hii mchezo ambayo umeanza kufanya, kwa sababu sisi tear gas hazitutishi. Hata mkitupa tear gas sisi hiyo mikutano tutaenda. Unless mtuue ndio hatutaenda hiyo mikutano. Hata mkituvunja miguu tutaenda hiyo mikutano kwa wheelchair. Tunaenda bila kulipwa, tunaenda bila kupewa hata nauli peke yake. Lakini mikutano yenu ya UDA mkitaka tukuje, lazima muweke 5,000 kwa meza. Tunakuja hiyo mikutano, tunakula hiyo pesa yenu, tukitoka hapo tunaenda kuwafuata wanasiasa ambao tunapenda. Umenipata? Alafu sasa kuna vijana wengine nimeona wanazungumza zungumza kwa mitandao huko Kisumu. Ati wanasema Linda na Mwananchi, ati wasiende huko. Wewe unaongea kama nani? Hii Kenya ni kubwa, hii Kenya ni yetu sisi wote. Hata mimi leo nikitaka kuweka mkutano wangu Kisumu nitaenda na niweke. Na kuna wanasiasa wachache hapa ambao wanataka sasa sisi tuanze kupigana jamii kwa jamii. Ati sasa Waluhya waanze kupigana na Wajaluo. Yaani hiyo ni narrative ambayo ni ya Wajaluo, ni ya wanasiasa. Na sisi tumesema hiyo maneno tunasikiza na hii masikio inatoka na hii masikio ingine. Sisi kama wananchi wa Kisumu tuko tayari kuwakaribisha wanasiasa wote. Wanasiasa wote ambao wanataka kuja kutembea Kisumu wakuje watembee. Sisi kama vijana tuko tayari, tutaenda hiyo mkutano ya Linda Mwananchi bila kushawishiwa na mtu yeyote, kwa sababu tunaamini Linda Mwananchi ndio viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi. Hao wengine ni wanasiasa ambao wameweka tumbo zao mbele, wanafikiria tu kupata power, Wanafikiria tu nini itakuwa kwa meza, wanafikiria kupewa sijui deputy president. Ni mambo ya kishoga, mambo ya upuzi, mambo ambayo hayafai. Tumewaona juzi hata hawajielewi, wameanza kuzungumzia mambo ya zoning. Sijui wanataka sijui kuko kwao ati wasiweke viongozi wa vyama vingine ati wasimame. Wanataka hata wakikuja huku Mombasa kwetu pia ati sasa tuachie akina Joho, akina nani ndio wasimame. Sisi tunataka hivi. UDA kama mnanisikia, endeni huko Nyanza, huko Kisumu, hapo kwa Gladys Wanga, hapo Homa Bay, wekeni mtu asimame kama governor. Huko kwa Abdunasir huko kujeni muweke kiongozi wa UDA asimame kama gavana. Sisi tuko tayari, tutawasapoti nyinyi mpaka tuhakikishe ya kwamba hii ODM ambayo ni ya Tumbocrats, ODM ambayo ni ya watu ambao hawajielewi ikufe, isambaratike. Sisi ODM ambayo tunajua ni ODM ya DJ Spider. Hiyo ndio ODM sisi tunajua. ODM ambayo inatupatia sisi mambo ambayo tunataka, nyimbo ambazo tunataka, inatupatia burudani ambayo tunataka. Hii ingine wako na DJ sijui wako na miaka 80, anacheza nyimbo za kitambo, anaenda kwa rally ya kisiasa, anaenda kuwachezea rumba. Sisi tunataka DJ Spider anatuchezea nyimbo ambazo ni za kizalendo. Huyu ndio mtu ambaye sisi tunafuata. Nyinyi wengine chezeni PE, pigeni PE vile mnataka, lakini mjue mambo ni one term. Na tukizungumza mambo ya one term, nimewaona vijana wengine kwa mtandao pia wanalia, wanasema mambo ni two term. Yaani mimi nashangaa. Mimi sijawahi kumuona tajiri ambaye anasema two term. Sijawahi kuona mtu mwenye mfanyabiashara ambaye anasema two term. Sijawahi kuona mtu ambaye anatoka kwa Range Rover yake anasema two term. Watu wote ambao wanasema mambo ya two term, nikiwachunguza vizuri, ni watu ambao wamelala njaa. Watu ambao wanasema mambo ya two term ni watu ambao wamefungiwa nyumba. Watu ambao wanazungumza mambo ya two term ni watu ambao wamekosa hata nauli ya kuingia mjini. Wanasema mambo ya two term ndio wafurahishe kiongozi awapatie kitu ya kukula. Wanasema mambo ya two term ndio wafurahishe kiongozi awapatie pesa waende walipe nyumba. Yaani ni watu ambao hawajielewi, watu ambao wamechanganyikiwa. Watu ambao wanasema two term, ukiangalia vizuri ni watu ambao hata magari yao wameshindwa kuweka mafuta, wanaomba wamepaka magari kwa barabara nyumbani huko hawayatumii. Ni watu ambao hata pikipiki za loan zimewashinda kulipa. Ndio watu ambao wanasema mambo ya two term. Sisi kama watu wa one term tumesema sisi hatushawishiwi na mtu yeyote. Sisi tunajua mambo ni one term. Ruto lazima aende na ni lazima aende kivyovyote vile, Ruto lazima tu aende. Na huyu Ruto mimi nataka nimwambie 2027 ndio hii iko karibu. Yaani wewe hata kama utafikisha kura zifike 200, lazima utuandikie show cause letter ya kutuonyesha hizo kura 200 zimetoka wapi, kwa sababu tumetembea huku kila mtu amekukataa. Sasa tunataka kujua kura zenye wewe utapata umetoa wapi. Hiyo nyungu tuliliona walivunja kwa sababu ya Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba. Unajua Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba ni miongoni mwa wanasiasa ambao hawajielewi. Miezi kama 3 yenye imepita, Gathoni Wamuchomba alikuwa anaimba mambo ya one term. Wakamuita State House, wakamwandikia check nono, sasa akabadilisha, akaanza kusema mambo ya two term. Mimi huyu Mheshimiwa Wamuchomba nataka nimuulize. Mheshimiwa Wamuchomba, wewe juzi ulikuwa unauliza wale wasichana ambao waliuawa kule Kware, ukasema unataka justice ifanyike. Wale wasichana ambao waliuawa Kware, justice yao imefanyika? Wewe Mheshimiwa Wamuchomba, wewe juzi ukasema oh, sijui wakulima wa kahawa, sijui wakulima wa avocado wamewekewa taxes ambazo ziko juu. Sasa wewe ndio umerudi tena unaanza kutuambia mambo ya two term. Kwani taxes za avocado zimeshuka? Taxes za majani chai zimeshuka? Wewe Gathoni Wamuchomba, wewe ni watu ambao hamjielewi, wewe ni watu ambao yani hata hujui mbele wala nyuma. Na mimi nataka nikwambie 2027 tunaangalia hivi vitu na tunaona, hatutasahau. Wakati tutafika kwa debe, tutakuwa tunaenda tu kuangalia huyu ni nani, tunaweka kama ni tick, tunaweka tick, tunaweka tick. Hapo ndio tutasahisha mitihani yako. Na wewe nataka nikwambie, nilikuwa nafikiria wewe ni mtu ambaye unazungumza maslahi ya wananchi, lakini umeanza kuzungumza maslahi ya huyu Kasongo ambaye anatugandamiza, ya huyu Kasongo ambaye anaua wenzetu, ya huyu Kasongo ambaye ametuwekea ushuru juu mpaka hata kujisustain wenyewe tunashindwa. Umekuja kusupport huyu Kasongo ambaye hata yeye mwenyewe kila siku akisimama ni uongo, ni uongo, ni uongo. Yaani amedanganya mpaka sasa. Saa hii vijana kwa mtandao wameanza kubet kutumia uongo yake. Yaani kabla hajaenda kwa rally unaweza ukajua anaenda kusema nini.
Lazima aende atenge pesa ya barabara, lazima aende atenge pesa ya soko, lazima aende pale atenge pesa ya kina mama. Amekuwa mtu muongo, hatumtaki, na kwa sababu hatumtaki, mtu yeyote ambaye anamsupport anaenda chini na yeye.
La mwisho mheshimiwa, leo Wakorino wamekuwa State House. Hiki ni kitu ambacho Gachagua hajaweza kufurahia. Unahisi kitu kinaendelea? Nguvu ya Gachagua kwenye mlima, kuna vile namna ambavyo kuna usaliti baadaye tukiangalia.
Kwa mlima hakuna usaliti. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba Mheshimiwa William Ruto kila siku anajiongezea pesa pale State House. Na hiyo pesa badala aende anunue kuku wengine aweke kule Sugoi, badala achukue hiyo pesa aende ape kijana yake anunue tena matatu ingine ya milioni 13 aweke hapa kwa barabara, badala achukue hiyo pesa aende afanyie mashughuli zake za kibinafsi, ni afadhali wananchi waende huko. Hata mimi nikiitwa kesho nitaenda nitaikula hiyo pesa, lakini bado nikitoka huko nikifika kwa gate ya pale gate A, nikitoka nje ninatoa shati ya UDA naanza kuimba one term. Kwa hivyo pesa watu waende wakule. Hiyo pesa ni nyingi sana. Juzi amejiongezea pesa ya kukula pale State House. Sasa ukiitwa State House wewe enda kula hiyo pesa, akikupea chai ya maziwa wewe kunywa tena ongezea sukari mpaka hata sukari uishindwe kudissolve kwa chai yako. Akikupea chakula ongeza chumvi pale juu. Lalamika spices hazijatosha wakuletea, kwa sababu pesa iko huko. Watu waende wakule hiyo pesa, kuleni hiyo pesa, tena mkule pesa, pesa ni nyingi. Lakini tukirudi kwa debe tunajua ni one term.